Wapiganaji wa kundi la Kiislamu huko nchini Somalia wanaendelea kukabiliana na risasi na vikosi vya serikali katika hoteli moja mjini Mogadishu. Kundi la Al-Shabaab limekiri kuhusika katika shambulio la hoteli Afrique ambalo lilianza kwa mlipuko wa gari uliokuwa na mabomu siku ya Jumapili. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Afisa mwandamizi wa usalama wa kimataifa Mohamed Dahir ameliambia shirika la habari la AFP kuwa raia watatu wamethibitika kufa mpaka hivi sasa katika shambulio hilo, lakini idadi ya watu huenda ikaongezeka kulingana na wakati. Polisi pia wamethibitisha waziri wa zamani wa ulinzi wa nchi hiyo Mohamed Nur Gahil ni mmoja kati ya watu watatu waliofariki. Kundi la Al-Shabaab ambalo limekuwa na uhusiano na Al-Qaeda limekuwa likifanya mashambulizi ya mara kwa mara katika taifa hilo la Somalia. Gari liligonga mlango wa mbele wa hoteli hiyo na kulipuka kabla ya watu kutoka na silaha na kuvamia jengo hilo ambalo maafisa wengi wa usalama walikuwa katika eneo hilo. Wanamgambo hao walilenga eneo hilo licha kuwa eneo ambalo linalindwa na liko karibu zaidi na uwanja wa ndege. Hoteli hiyo inajulikana kuwa mahala pa kukusanyika kwa maafisa wengi wa serikali ya Somalia. Viongozi wa polisi wa eneo hilo walisema wabunge kadhaa na maafisa wakuu wa jeshi walikuwa ndani wakati shambulio hilo likitokea. Picha za kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha moshi mwingi uliokuwa ukienea kote mapema siku ya Jumapili. Kuzingirwa na vurugu kunakuja wiki chache tu baada ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kuamua kuondoa wanajeshi wapatao 700 ambao walikuwa wakisaidia vikosi vya usalama mitaani dhidi ya vikundi vya magaidi na wanamgambo wa Al-Shabaab. Kuna hofu kwamba kujitokeza kwa mashambulizi haya huenda kusababisha kukosekana utulivu katika taifa la Somalia ambalo linapaswa kufanya uchaguzi wake mapema mwezi ujao.
Ni taarifa yake Omar Mkambara. Hatimaye ni kwamba chama cha upinzani cha NUP kinawasilisha leo Jumatatu kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais wa mwaka 2021 yaliyompatia Rais Museveni ushindi kwa asilimia 58.38 huku mpinzani wake mkuu Robert Kyagulanyi Ssentamu akipata asilimia 35.08. Hata hivyo, pia idara ya mahakama imekanusha ripoti zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba mahakama ya juu ilikuwa ikikataa kupokea ombi la kesi hiyo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Sasa imethibitishwa rasmi na chama cha NUP leo wanawasilisha kesi katika mahakama ya Kilele kupinga ushindi wa Rais Museveni katika uchaguzi uliofanyika mwezi jana uliowashirikisha wagombea 11 wa kiti hicho na tume ya uchaguzi kumtangaza Yoweri Museveni Tibuhaburwa kuwa mshindi kwa kupata kura 6,042,898 sawa na asilimia 58.38. Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine alipata kura 3,631,437 sawa na asilimia 35.08. Matokeo yanayopingwa vikali na chama cha NUP. John Baptist Nambeshe ni makamu wa mwenyekiti wa mkoa wa Mashariki, anasema wana ushahidi wa kutosha kuonyesha udanganyifu.
Na hii petition imechukua muda dogo sana kuandika sababu ya polisi ilikatalia declaration forms zetu kwa wingi na zingine tuko nazo, na tena hiyo muda iliharibikia kufunga Mheshimiwa Robert Kyagulanyi Ssentamu kwa nyumba yake, imetuingilia sana. Unajua, wakati hii petition iliandikwa ilikuwa siku actually siku mbili tu pekee. Wakati hii tumeenda kwa mahakama ya Kileleshwa kama tuko na evidence ya kutosha.
Anthony Wameri ni miongoni mwa mawakili wa chama cha NUP wanaokwenda kuwasilisha kesi hiyo. Anasema waliandika barua kwa mahakama kuomba kuwasilisha kesi hiyo kabla ya kupeleka leo.
Tulienda kwa Supreme Court, Chief Justice ndio mtu ya mwisho kwa mambo hii. Chief Justice akatuambia tuko na Monday kama siku ya mwisho ya kuweka hii karatasi kwa court. Sasa tutakuja Monday, Jumatatu.
Jana kuna taarifa zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii zikisema kwamba mahakama ya juu imekataa kupokea kesi hiyo wakati siku ya mwisho ni leo kikatiba. Msemaji wa idara ya mahakama Solomon Muite amekanusha taarifa hizo.
The lawyers for former presidential candidate Robert Kyagulanyi informed the court that they intended to come forward with a petition, and after interacting with the registrar and the Chief Justice, it was agreed between the court and the lawyers that they can file that petition on Monday.
Mawakili wa aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais Robert Kyagulanyi wameifahamisha mahakama wanataka kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Baada ya kufanya mazungumzo na jaji mkuu pamoja na jaji mkuu msaidizi wa mahakama, wamekubaliana kwamba wawasilishe kesi hiyo siku ya Jumatatu ya Februari mosi.
So I don't know who is supplying information that the court has declined to receive anything. That is not true. The court has not rejected anything. It was agreed between the court and the lawyers that they can file that petition on Monday.
Nashangaa kuna mtu amesambaza habari kwenye mitandao ya kijamii kwamba mahakama imekataa kupokea chochote.
So I don't know who is supplying information that the court has declined to receive anything.
Hilo sio la kweli.
That is not true.
Sio chama cha NUP pekee wanapinga matokeo ya uchaguzi. Wagombea wengine na wao wamejitokeza wazi kupinga, akiwemo Patrick Amuriat wa chama cha FDC, Jenerali Mugisha Muntu wa chama cha ANT, Norbert Mao wa chama cha DP na mgombea wa kujitegemea Jenerali Henry Tumukunde.
Ni taarifa yake Isaac Mumena.